Tunataka kujenga Kenya ya kila mmoja wetu ambaye anaishi Kenya. Bishop, nikushukuru kwa sababu ya neno hilo lizuri sana la leo, ya kwamba tuache kusikiza sauti, tusikize sauti ya Mungu na tusikize sauti ya Mungu ili tuweze kwenda mbele. Katika nchi yetu ya Kenya kumekuwa na sauti mingi, kumekuwa na sauti za mgawanyiko, kumekuwa na sauti za ukabila, lakini leo tunashukuru Mungu, maana katika haya madhabahu tumehubiriwa tuache kusikiza sauti zingine, tupase sauti zetu, tuongee yale Mungu ambaye anataka tufanye katika hii nchi ya Kenya. Na mimi nimshukuru sana William Samoei Ruto, maana kuanzia aingie kwa hii kiti kumekuwa na sauti mingi za distraction, kumekuwa na sauti mingi za disruption, but he has kept the focus and listened to the voice of God saying, "Let us unite Kenya, let us build a strong economy for Kenya, and let us bring all the people of Kenya together irregardless of the voices that are saying it is not possible." And we want to thank God today that we stand tall as the Republic of Kenya, having been shaken but standing firm, having been shaken but standing firm to do what God had called us to do. Nishukuru pia viongozi kama Kimani Ichung'wah, amekuwa na sauti mingi pale mlimani, lakini akasimama akasema, "Mimi nitasikiza sauti ya Mungu, sauti ya kuunganisha Wakenya. Even if he will be a minority of one, he will stand with the truth to bring the people of the Republic of Kenya together." Na mimi leo nataka kusema, sisi tunataka kuungana na wewe Bishop, tuungane na watu wa Lurambi, tuungane na Wakenya wote wenzetu, tuseme hatutasikiza sauti zingine, tutasikiza sauti za kuunganika kama Wakenya, tutasikiza sauti za umoja, tusikize sauti za kutuleta pamoja kama wananchi wa Kenya.